Baba, owe tukaze mwendo, owe tufike huko, owe uzima wa milele, owe tukutane nao, owe tuache dhambi, owe tufike huko, owe. Shangilia kwa sababu wameshindwa kukuangamiza. Hebu shangilia kwa sababu leo ni siku mpya kwako tena. Shangilia. Nawapenda kwa jina la Yesu. Nawapenda kwa jina la Yesu. Amen.
Shuhuda ya kwanza, kwanza namshukuru Mungu, mimi ni mzima wa afya.
Amen.
Shuhuda ya pili ambayo ni shuhuda nilileta hapa katika madhabahu, ilikuwa ni shuhuda ya umuhimu sana, alafu imetendeka.
Amen. Amina.
Tulikuwa tunafuatiliwa kiroho sana sana sana, mimi mwenyewe,
Amina.
ila roho zilikuwa zinaanzia vijijini.
Amina.
Nilipigiwa na mdogo wangu akaniambia, huyu mama ambao tulimuhisi kwa kupitia kifo cha mama, mbona anakuja tena anaingia hapa anagusagusa vyombo jikoni anatoka. Nikamwambia achana naye, akija mpe na chakula. Akasema hataki kula. Nikamwambia kama anavishika tu achana napo. Nikapigiwa simu na upande mama alikotoka, nikaambiwa aisee, kuna roho zinafuatilia pale nyumbani, labda uje twende sehemu fulani, ambao ni kwa hawa wenzetu sasa wanaotuahisha, kifupi ni waganga.
Amen.
Inabidi uje twende tukamwangamize yule mtu kwa sababu anatutesa sana. Anafika pale na yule mke aliolewa pale atakimbia, sababu ndo mama sasa hivi tunamtegemea, tukienda kijijini tunamkuta mke wa mdogo wangu. Asema atakimbia sababu akija pale anamwambia mke vitu vingi, afu anaingia anashika vyombo. Kwa hiyo twende, kaambia nakuja kesho kutwa twende. Kwa hiyo akinipigia hizo simu napata raha, kwa sababu nikishapigiwa nazileta madhabahuni,
Amen.
Amina.
alafu nijue kwamba zitatendeka au zitatendeka.
Amina.
Kweli nashukuru Mungu kwa sababu ni wiki mbili sasa hivi zimepita, yule mama alienda sehemu nyingine tena kuloga hivyo hivyo, ila alienda kwa njia ya ungo.
Amen.
Amefika anatua kwenye bati la mtu, akashikwa, akaambiwa rudi huko unakopaweza, huku utakufa.
Amen.
Amina.
Sisi hatukukamati, hatukupigi wala nini, lakini rudi tu mwenyewe, kwa sababu hapa kinachoendelea ni kitu kingine. Bahati nzuri wakapiga simu kwenye hizo familia zao. Kwa hiyo hilo jambo likatapakaa pale kijijini. Yule mama hata kijijini sasa hivi ameshindwa kurudi. Sasa hivi anaishi sijui wilaya ya Mwanga. Kwa hiyo nilipoleta hilo jambo hapa madhabahuni, lilichukua wiki mbili.
Amina.
Amen.
Wiki ya tatu napigiwa simu na wala sijawaambia chochote huko nyumbani, napigiwa simu. Aisee, yule alikuwa anatuchezea, nasikia ameshikwa na ungo.
Amen.
Mdogo wangu ananipigia.
Amen.
Shemeji yangu akanipigia akaniambia, aisee, hayo maombi yako endelea nayo.
Yesu ni Bwana.
Usione madhabahu ni ndogo, na udogo wake mambo yake ni makubwa.
Amina.
Kwa sababu hata mimi sikuamini kwamba hilo jambo litatendeka alafu nione kwa macho yangu.
Amina.
Amina.
Yes.
Limetendeka afu nimeona, sijaambiwa.
Amina.
Amina.
Mpaka hata leo nimepigiwa tena simu kwamba huyo mama ni hawezi kurudi tena huku.
Amina.
Anaona aibu mpaka mwisho.
Amina.
Nakumbuka mara ya kwanza nilikwambia, niliambiwa niende kwa mganga ili yule mtu asitufate. Eza yule alikuwa anasema ni ili kusaidia. Lakini waganga wapo aina nyingi. Mimi nilichagua mganga huyu.
Amen.
Kuja wakati tunaendelea na maombi, nadhani nilimshirikisha mama. Kaambia bwana kuna moja mbili tatu, naambiwa niende kule nini nini. Kwa hiyo tuendelee tu na maombi. Tumeendelea na maombi. Yule mganga naye kilichomtokea
Amina.
ni kitu kikubwa kikubwa kikubwa.
Amina.
Aliita mtu ili amtibu kwenye uganga wake, kijana. Huyo kijana akaambiwa, sasa wewe unataka ufanikiwe, kaniletee damu. Damu ya mtu mtoto mdogo kuanzia miaka 7 hapo atakuwa hajatembea na mwanaume yoyote. Ndio huyo namtaka. Yule bila hiana akaenda akashika mtoto pale wilaya ya Mwanga, ilitangazwa kwa vyombo vya habari. Sasa ile ni kitu live. Akamchinja yule mtoto akakinga ile damu. Yule mtoto akamtupa pale, ni karibu na kwa dadangu. Kwa dadangu alimuona kabisa, alishuhudia. Akatupa pale akapeleka ile damu. Ile kwenye kukimbia akasahau simu. Ile simu ndio ikashikwa. Ile simu ikafuatiliwa, wakafuata ndugu zake, wakamfuata huyo kijana. Huyo kijana akasema ni kweli ni mimi nimefanya, lakini nimetumwa nipeleke pale. Akaambia tupeleke ulipotumwa. Akatoka wakaenda wakampeleka. Yule mganga akashikwa na damu iko hapo hapo na vibuyu vyake vote, wakapelekwa jela. Anachukua, si bora hata angechukua damu ya kuku, anataka mpaka za watu. Nikamwambia za kuku si umeshamletea nyingi, amezichoka. Sasa nakupa jaribu ili ulishindwe, lakini kwa kuwa na umetumiwa na shetani sana unapeleka tu. Hata ukiambiwa leta unaleta tu. Ndio maana maajali yanatokea, unatoa tu. Sasa umeambiwa leta ukajiachia. Kwa hiyo hebu tuendelee kumshukuru Mungu. Haya mambo ni makubwa sana yaliyotendeka.
Amen.
Ushuhuda wote huu nimekuja na shukrani yangu. Nitamshukuru Mungu kwa haya yote aliyonitendea.
Amen.
Wakati unatendewa jambo, hakikisha unalitolea sadaka, hata kama haipangiwi ni yaani ule moyo uliokugusa.
Kuanzia leo tunafuta tarehe zote, miezi yote, siku zote walizozipanga, kila kalenda tunaifuta kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Amen. Amen.
Napenda kumbariki Mungu.
Amen.
Nadhani siku ya kwanza kuja hapa, nadhani kila mtu aliniona.
Yes.
Yaani nina furaha moyoni ambao siku ile nilipokuja hapa nilikuwa sina furaha. Moyo wangu ulijaa uchungu kubwa sana. Ila namshukuru Mungu maana nimemuona Mungu akitenda kwa kumtumia mtumishi. Nilikuwa naumwa sana siku ile na macho.
Amina.
Kwa kweli ile jicho moja lilikuwa limedumbukia ndani kabisa.
Yes.
Ile ambalo lilikuwa lina shida wakati nimepewa dawa, nikiweka dawa likawa limehama. Hili linakuwa na nafuu, linarudi upande huu. Hili tena linaanza kuwa na shida, wakati ile ndio lilikuwa lina shida. Kwa hiyo ile kitu ilinipa shida sana na nilikuwa nateseka, sioni. Yaani nilikuwa napata maumivu makubwa mno. Kwa siwezi kuvua miwani kabisa. Lakini baada ya maombi siku ile nilifika nyumbani.
Yes.
Alafu kitu kingine nilikuwa ile dawa nikipewa, niliyopewa nikiweka machoni inauma mpaka natafuta mtu wa kumng'ang'ania hivi. Lakini baada ya siku ile nilipofika nyumbani nikamwambia mtoto wangu, hebu niwekee dawa. Akaniwekea ile dawa. Mbona sisikii maumivu? Kamwambia mtoto wangu, mbona leo sisikii maumivu? Akaniambia kwa sababu umeenda kwenye maombi. Nikamwambia amina. Kesho yake tena. Sasa lakini nakuwa na ile hofu sijui ya woga woga. Nikasema ni maombi. Ngoja hebu leo nijaribu kutoa miwani. Kwa kweli siku ile nilishinda kutwa nzima sijavaa miwani. Na tangia siku ile macho yalibadilika kama mnavyoniona leo. Namshukuru Mungu, nina kila sababu ya kumshukuru Mungu mtumishi. Nilikuwa kwa kweli siku ile mtumishi aliniambia kwamba kuna mambo nilikuwa nayaona ila nilishindwa kusema. Lakini ni kweli kabla ya kuanza kuumwa nilionyeshwa mambo mengi. Niliona mahali narushwa mishale, alafu niko na mtoto wangu wa kwanza.
Sikudanganya mtumishi, ni kweli kwa ule wakati hata kuomba nilikuwa siwezi. Na yule mtoto ilifikia wakati kabla mimi sijaanza kuumwa, akanitesa sana na shule, akaacha shule form 4 hata mtihani hajafanya. Wakakataa sifanye mtihani kabisa, na mimi hapo hapo nikaanza kuumwa. Kwa kumsaidia yule mtoto nilishindwa. Lakini namshukuru Mungu, baadaye Mungu alinisaidia yule mtoto sasa hivi ninavyoongea nimpeleka chuo cha VETA. Akawa yuko VETA. Kwa kweli ni kwamba ni vita nilipitia, lakini namshukuru Mungu kwamba bado ananipenda na ananipigania. Hivyo mtumishi, naomba bado tu tuendelee na maombi, maana kuna roho inaninyima kusimama kwenye maombi kabisa. Sijui ni kwa sababu gani, na sivyo nilivyokuwepo. Na hata leo nimepanga kuja maombi. Niwashuhudie kitu kimoja ambacho ni cha ajabu. Nimepanga kuja maombi, wakati ule imefika saa 7:30 Vai akanipigia simu. Nikamwambia tayari nilishapanga kuja kwenye maombi. Nimefika tu nyumbani hivi, akaja dada mmoja, nataka unisuke. Alafu ni nywele ya ndefu, nikamwambia siwezi kukusuka, naenda maombi. Akaja mwingine, naomba unishonee nguo. Nikamwambia siwezi. Alafu nashangaa sana, vitu vyote hivyo nina ujuzi na nina ujuzi sana, lakini kiukweli nashindwa sielewi ni nini kinachotokea kwangu. Yaani nina ujuzi mpaka kila mtu ananishangaa, kusuka nimo, kushona nimo, yaani sijui. Mungu amenipa vipawa vingi, lakini kuvitumia imeshindikana.
Kuanzia sasa utaanza kuvitumia kama vile Mungu alivyokusudia, utavitumia. Walikupofusha macho ili usione, na sasa hivi macho yanaona, utafanya vizuri zaidi. Pigia Yesu makofi kabisa. Hiyo dawa inaendelea kufufuza lesi za macho. Kwa hiyo usiweke. Wewe ni mzima kabisa, na nilikwambia ninakuombea, hakuna yani hiyo hali ya kutokuona, utaona vizuri na utashuhudia watu, utawaleta watu hapa. Yaani endelea kushuhudia.
Na yule dada niliyoambia kwamba alinipigia simu akaniambia moja mbili tatu juzi, akaja kwangu akaniambia unaendeleaje? Nikamwambia jamani naendelea vizuri, namshukuru Mungu. Baada ya kunipigia simu siku ile, mimi nilichukua hatua nikaenda kwenye maombi. Akaniambia jamani, na mimi nipeleke basi. Nikamwambia jiandae, nitapanga siku tuende Jumapili tutaenda. Akaniambia basi Jumapili sitaweza, lakini nakuahidi tutaenda.
Kila anayekanyaga tu hata ni mara ya kwanza, Mungu anamtendea. Pigie tena Yesu. Pigie Yesu makofi.
Mna amani? Asante sana. Napenda kutoa shuhuda yangu. Siku ile nimekuja ilikuwa ni Ijumaa. Wakati nimetoka hapa mtumishi alisema na kuweka mbali na marafiki wabaya. Kweli nikatoka hapa, nilipotoka hapa nikaenda kupanda ice pale barabarani hapo Swahilini. Pale kipindi cha nyuma ndio kilikuwa kijiwe changu na paki pikipiki. Na ndio sehemu ilikuwa pa kutafuta mimi yani pesa ndogo ndogo. Nikafika pale nikakutana na rafiki yangu mmoja akaniambia vipi? Twende nikutoe loku. Nikamwambia kanitoe loku eh. Njoo kunywa bia mbili hapo fanyaje ushuke nyumbani. Nikamwambia mimi siwezi kunywa hizo bia sasa hivi natumia dozi, naomba niende. Akaniambia tulia kidogo, piga hata risi mbili basi uende. Nikamwambia mimi siwezi fanya hicho kitu, nimeacha kwanza, nimetoka kwenye maombi sasa hivi, kwa hiyo nitakaposhika nitarudi kule kule nyinyi mlipokuwa, na mimi sasa hivi upumbavu wenu wala ujinga wenu sina. Ujinga wenu bakieni nao wenyewe. Kweli nikapanda ice, maana mimi nakaa mkono kule chini nakaa na mama. Nikapanda ice, nikafika pale dampo. Nimefika dampo, kuna yule anaopigaga debe pale dampo, naye pia ni jamaa yangu sana. Nikafika pale na yeye hivyo hivyo. Wana ameshazoea mimi mara nyingi huwa nakuwa naelewa, nafanya vitu vya kijinga. Hivyo hivyo na yeye twende dukani basi hapo tufanye mambo fulani moja mbili tatu, alafu fanyaje? Nikupandishe Yesu ushuke chini. Nikamwambia leo mimi na nauli yangu na mimi sitaki unipandishe kitu chochote. Na mimi sinywi kitu chochote. Kweli nikajifanya naingia kwenye kibanda cha simu, simu yangu ni mbovu. Nikasema simu yangu ni mbovu, nenda kanunue. Alafu mimi niingie hapa, wakati unaendelea kununua mimi naingia hapa, na nikitoka tutakutana.
Nilipomwona tu ameenda tu dukani na mimi nikaje, yaani alivyonipa tu mgongo na mimi nikageuka kwenye ice mbele. Nikatoka hapo nikafika tena mwisho wa ice nikashuka, ikabaki kama hatua 10 nifike nyumbani.
Amen.
Kuna huyo ambao tuna kwenye kazi za ujenzi mara nyingi ananipaga ramani na nini na nini. Akaniambia, nikamkuta kakaa kwenye kibanda huko na watu wakubwa wakubwa. Sasa mimi nikaangalia umri wangu hauwezi kukaa pale. Akaniambia njoo kaa usiogope. Alikuwa anakunywa chubuka ya mbege. Akaniambia kaa hapo usiogope. Akilini nikasema mbona leo nimepata ofa nyingi hivi, au kwa sababu nimeacha au kuna kitu. Nikakaa kweli, akaniambia chukua, nikamwambia sasa hivi natumia dozi alafu natakiwa nifanyaje? Niwahi nyumbani. Maana mama kashaenda nyumbani, kwa hiyo yani nikichelewa tu ni mbaya. Akaniambia kwa hiyo upige hata mimi, nikamwambia si mimi kwa kweli nimeacha. Kuanzia leo nimeacha. Nikafika nyumbani chumbani nafika hivi. Kwanza nikamtumia wakati niko barabarani nikawa na chat na Vai, nikamwambia Vai, mbona leo nimepata vishawishi sana na nimepata ofa nyingi sana, imekuwaje? Alafu siku nikuaga nataka zile ofa huwa sipati, lakini wakati nimeacha ndo napata kwa spidi sana. Nikaingia chumbani naomba, ile naomba hivi mtumishi na yenyewe akanipigia simu. Aliponipigia simu nikamwambia mtumishi, vitu nilivyokutana navyo barabarani vikubwa sana. Na kwa kweli kuanzia siku ile mpaka leo sina kiu ya kitu chochote, kiu ya sigara, kiu ya yani kiu nilikuwa natumia Valium mara nyingi, nilikuwa nakula sana Valium. Yaani nanikuta tu nikikosa vile vitu vyangu nakula Valium na nini. Lakini sasa hivi mpaka mimi mwenyewe najishangaa. Na pia namshukuru sana mtumishi. Yaani namshukuru sana.
Amina.
Naomba Mungu azidi kumpa miaka na miaka na miaka. Kama hivi nilivyokuja nimeshakutana na kibao.
Amina.
Yaani watu ni wengi.
Amina.
Kama twende Matejo bana twenzetu Ngarenaro. Vipi mbona umekuwa muoga sasa hivi? Naambia mimi sio muoga.
Amina.
Nina damu ya Yesu ndani yangu. Na kwa hilo napenda sana kumshukuru Mungu. Napenda sana. Na sitamwacha Mungu. Sitakubali. Na sasa hivi nimejikuta nakuwa nilikuwa sijui kusali kabisa. Nikishamaliza kula naitwa sebuleni huko tukae tuombe. Sasa mimi sikae. Mimi naona ya nini najifanya nimelala nini kwanza hata sielewi. Sasa hivi yani anajikuta ni kabla wao wanaona kabisa wamesha chakula kimeshalewesha, nawaambia muda huu ndo wakati wenyewe wa kufanya maombi. Napenda kumshukuru Mungu sana. Mungu kanitendea, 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 naamini.
Kufika madhabahuni yenyewe ni ushuhuda. Amen. Hakika Mungu amemtendea makubwa, na ninakataa hata rudi nyuma, na ninafundisha leo roho za kurudi nyuma, ili asirudi nyuma kabisa, na hata rudi nyuma kwa jina la Yesu.